Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Nashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako. Leo nataka tuzungumze ama nataka kukuelezea style ambayo inaitwa bridge. Bridge position ni style ingine tamu sana, na hii ni kitu ambayo inaingia direct ndani na inataka watu ambao wako flexible, yani wako na uwepesi wa kuinuka, wa kujibeba. Hii raha, hii raha. Wache ambao wako ndani, watu ambao wanahusika bana. Hii kitu ni tamu, kuchapana kuni ni raha bana, pigwa kuni, kwani iko nini? Kama kawaida, usafi ni kitu ya muhimu. Alafu tunakuja kwa mdaro, mpige mtoto mdaro mpaka awe anachanganyikiwa, anakuambia tu daddy, nataka uingize hii kitu, ingize hii kitu, baby siwezi ngojea tena, hii kitu na we bro, kuni naye imekauka kama ile ya kupika maragwe, kwa sababu ili ni haragwe ambalo unataka kulipika. Haragwe ambalo lilipasuliwa katikati. Wanaume tunang'ang'ania na kuni wanawake wanang'ang'ania. Cheki, kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, au sio? Kulike, kucomment, kushare, it's absolutely free mazee. Usiwe mchoyo wa kulike, na kama una swali andika hapo kwa comment section, ndio nikipitia pale ninaweza geuza comment yako kukua content yangu, au sio? Mwanamke analala pale kwa bed. Akishalala pale kwa bed, mwanaume anakuja anakaa ni kana kwamba amepiga magoti, yani anakalia miguu zake. Unaelewa? Magoti yako chini, lakini huku amekalia wayo, mguu, ile sehemu ya kukanyaga chini ndio makalio yake amekalia. Naelewa unajua kitu nimekufikia hapo, najua ushaelewa ni nini ambacho ninachokizungumzia. Alafu mwanadada anakuja ana spread miguu zake open, miguu zake zinapita kando kando ya kiuno chako, umeelewa? Huku na huku, this side and this side, anapitisha miguu zake hapo, alafu wewe unabaki uko pale katikati kama umepiga magoti. Wakati anapitisha miguu zake, anapeleka miguu zake kule nyuma, alafu miguu zake anazikanyagisha kwa bed. Mahali pa kukanyaga chini ndio anaziweka flat kwa bed. Inabaki magoti yake yamejikunja, so inakaa ni kama anataka kuinua mgongo juu. Sijui kama umenipata. Inakaa ni kana kwamba anataka kuinua mgongo juu. So akishainua hivi mgongo juu, mwanaume unakuja unapiga magoti, alafu unamshika pale kwa makalio ama unamshika pale kwa kiuno, unamuinua juu. Ukimuinua juu, kichwa chake kinabaki kiko chini, ama anaweza jipatia support kwa mkono wake, anashika mikono zake chini, alafu anainuka juu. Tuko pamoja? Yes. Alafu hiyo place unamshika hivi, unamuinua, alafu kitu unaingiza hivi, unaicheki, inaingia ndani, unachomoa, unaingia ndani, unachomoa. Hapo umepiga magoti, mwanadada umemuinua juu. Lakini sasa hapa ndio maana nimesema inahitaji watu ambao wako flexible, watu ambao wanajiamini, wanaweza jiinua ama kuinuana. So huyu hapa, kama we ni mwanaume Muslimu na hauna nguvu, wachana na hizi nyama kubwa, usiwafanyie hii style unless kama mwenyewe anaweza jiinua na ukampatia ile support kidogo, well and good. Lakini hii inaendanisha sana na wale wanadada ambao ni wasilimu, kwa sababu kuwainua ni rahisi.
So unamuinua juu, alafu sasa wewe ni kumuinua hivi, ukimrudisha chini, unamuinua juu, unamrudisha chini. Na ukimuinua hivi anakuja kama amekutana na kuni yako. Ukimrudisha chini, unarudi nyuma kidogo, anashuka chini. So inakuwa ni juu chini, juu chini, juu chini. Ah, kitu inakuwa iko tamu mazee. Kuchapana kuni ni kutamu, alafu kitu inakuwa iko ndani. Inakuwa iko ndani. So ukishamuinua juu, ukimrudisha chini, sasa unaanza kumpeleka mbele nyuma, mbele nyuma, mbele nyuma. Usiseme sikukuambia, usiseme sikukuelezea hii style mazee, hii style ni tamu. Akichoka mikono anaweza akajiachilia akabakisha mgongo wake uko chini na kichwa, lakini huku umemuinua juu, hii kitu iko ndani nyuma, ndani nyuma. Ah, na ukichoka kuinua chini juu, shikilia hapo sasa, ni kiuno nyuma, kiuno nyuma. Ah, hihi. Na unajua tena hii position unaweza angalia vile inaingia inachomoka, inaingia inachomoka, huku unaona kinembe, huku unaona kuni vile imefura, vile imechora mishipa, huku mtoto anakuambia ai daddy, nasikia utamu, huku unaisukuma unarudisha, unaangalia vile nyonyo zinatingika, unaongeza speed. Ai, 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 nimekuambia kuchapana kuni ni raha. And optionally, kama unahisi unatamani kufanya style lakini unaona ni kama kuna ugumu fulani, wekelea pillow pale kwa mgongo wake, imuinue juu iweze kukufikisha pale kwa kiuno chako. Hapa si pa kanyaga chini, hapa ni pa kufanyia kwa bed kama umepiga magoti, unanipata? So unamuinua hivi, wekelea mkono wako, ama mpate kama unaona ni mzito sana, wekelea pale pillow, muinue juu, lakini huku nyuma ajipatie support, ashike mkono chini. Ai, ai, ai. Alafu ipate demu noti, demu noti ambaye unamshika hivi na ndiye anakusukumia iko ndani in, iko ai, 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 ai. Kuchapana kuni ni raha, kuchapana kuni ni kutamu bwana, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Hii position nimesema inaitwa bridge position. Pigwa kuni, kwani iko nini? Sugua hii kitu mpaka itoe moshi. Hii ni ile design ukimwaga ndani inaingia ndani complete, yani unamwaga unaona tu vile kuni inashtuka hivi ikiachilia vitu, inashtuka hivi vile inaachilia, na mwanadada anasikia utamu. Kwanza hakuna ile raha ambayo mwanadada huhisi wakati inakaa ni kama inataka kukauka, alafu inakuja inakuwa tight, kuni inakuja inafura, alafu ukiwachilia kitu ndani unacheki dem anakushika kwa nguvu. Ai, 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 hapo dem amefeel utamu ambayo alikuwa anangojea kwa muda mrefu. Ah, pigwa kuni. See you in my next video.